Yes bana, katika Instagram kuna kitu kimoja kinaitwa request folder upande wa DM kule, au sio? Na hii request folder inahifadhi zile messages zote ambazo hazijaweza kusomwa na mtumiaji wa akaunti husika, au sio? Na hiyo request DM watu wengi waga hawaionagi sana. Unajua ni mtu akiingia tu DM pale anaangalia zile message ambazo zinaonekana, lakini kuna messages zingine ambazo zinakuwa katika request folder pale. So watu wengi waga hawazionagi zile message, au sio? Lakini hiyo imetokea kwa rapper T-Pain ambaye pia zile message hajawahi kuzionaga. Yaani pamoja na kutumia Instagram kwa muda mrefu sana hajawahi kuonaga kitu kinachoitwa request folder. So jana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kushare videos ambayo kiufupi inaonyesha the way ambavyo watu wengi wanamtumia messages katika request folder pale, anaziona zile messages zote na anaona watu wengi walikuwa wanamtafuta, lakini zile messages zote hajawahi kuziona kabisa, au sio? So T-Pain akaona isiwe kesi bana, aweze kupost na kuweza kuomba radhi kwa watu. So ameweza kupost hiyo video akisindikiza na caption iliyoandikwa hivi: I swear I'm just now seeing all of these messages and mentions today. How do I super apologize? Press conference, town hall meeting, I'm done. Yaani mshikaji anajaribu kusema kwamba sio kama ni kitu cha utani utani kwamba anafanya kujitetea tu kwamba ni kitu ambacho kipo real. Yaani hajawahi kuziona zile messages ambazo zinakaa pale katika request folder kwamba za watu kibao kibao, au sio? So mshikaji amesema kwamba ni kivipi ataweza kuaminisha watu, vipi aandae press conference au kikao kabisa watu waweze kumuelewa kitu ambacho anakimaanisha au itakuwaje? So ni kipengele kikubwa ambacho anacho rapper T-Pain kutoka nchini Marekani kule, au sio? Lakini katika ile video kuna zile messages zote ambazo zinaonekana pale, kuna baadhi ya watu ambao wako pale wanaonekana ambao wameweza kumtumia message rapper T-Pain, lakini kibongo bongo unajua tena kuna watu wadaku wadaku nini wakana soma majina pale ya watu, lakini katika kusoma soma pale majina watu wameweza kukuta jina la AY, lakini pia wameweza kukuta jina la Maua Sama. Walikuwa wanatafuta nini katika DM ya T-Pain? Si hatujui bana, lakini inawezekana ni sababu za kibiashara tu ambazo zinafanya mpaka waweze kutafutana kama hivyo. Lakini rapper T-Pain mwenyewe alikuwa hajaziona message zao. Tumeona majina yao pale AY, lakini pia tumeona jina la Maua Sama. Sisi ni kama wajumbe tu ambao tumeona tuifikishe ili kwako kupitia AfriBox TV na hapa inaitwa AfriTrending. So kitu cha msingi usiache kucomment hapo chini, kulike na kusubscribe. Channel yetu nzima kabisa ya AfriBox TV utakuwa umetisha kinoma noma, and of course if you know, no route, I'm out.